Ndugu waandishi wa habari, ofisi ya katibu mkuu wa chama pia ilipokea barua iliyokuwa imeandikwa na vijana wa makundi mbalimbali ya waendesha bodaboda. Vijana waendesha bodaboda huko maeneo mbalimbali walijikusanya wakaandika barua kwa niaba ya mtu mwingine mwanachama ambaye wao waliamini kwamba ana sifa za kutia nia kwa nia ya kuwania urais. Lakini kwa kuwa barua hiyo haikukidhi matakwa ya kifungu hicho cha kwanza G kama nilivyokitamka kwenye nilivyokinukuu kule awali cha mwongozo uliotajwa hapo juu, haijazingatiwa na hivyo hata jina la mwanachama huyo halikuwekwa katika orodha ya watiania wala haliko katika majina niliyotaja hapa, kwamba kuna watu waliorganize wao wenyewe wakaandika barua na wakaitia saini wao wenyewe, wakaamua kuleta ofisi ya katibu mkuu wakimwandikia mtu mwingine ambaye wanaamini kwamba anafaa kutia nia ya kugombea urais kwa tiketi ya Chadema. Lakini kama nilivyotaja kule juu kwamba ule mwongozo unaelekeza mtiania mwenyewe aandike barua kwenda ofisi ya katibu mkuu. Kwa hiyo hiyo barua ya hao ndugu zetu wa bodaboda kwa kama ilikuwa ni mapenzi yao mazuri, lakini kwa kweli kwa sababu haikidhi kigezo cha muhimu sana cha kanuni cha ndani ya chama, basi haijazingatiwa na jina la mwanachama huyo hatujalitamka katika majina ya hao waliotia nia. Inawezekana tukakupitia fursa hii tukawashukuru hao walioandika barua kwamba wameonyesha mapenzi yao kwa chama kwa moja ama nyingine. Kisa hatuwezi kwa sababu haijakidhi vigezo, hatuna haja kuwataja wala kumtaja yeye mwenyewe ambaye aliandikiwa barua, kwa sababu vinginevyo kama ingekuwa imekidhi vigezo ile barua tungemtaja na haikuwa na shida yote. Lakini kwa sababu kuandika barua yeye mwenyewe, basi nafikiri imetosha kuishia hapo kwamba aliandikiwa barua na watu wa bodaboda na wenyewe walitambulisha namna hiyo, lakini kutoka maeneo mbalimbali, sio kwamba ilikuwa ni kikundi cha mali sehemu moja.